Karibu katika mwendelezo wa makala hii inayomuhusu Pablo Escobar. Kama haujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya Chakushangaza, basi ni kusii subscribe ili uwe wa kwanza kusikiliza na kutazama makala hii. Mwandaji ni Benjamin Liatone, mimi ni Isaac Dickson. Kulikuwa na serikali ya Marekani inamtafuta Pablo Escobar. Serikali ya Colombia inamtafuta Pablo Escobar. Kikundi cha Los Pepes kinamtafuta Pablo Escobar na genge la Cali Cartel linamtafuta Pablo Escobar. Kutokana na suala la usalama kuwa tete mno, ilimlazimu ahame kutoka katika pepo yake na kwenda kujificha katika nyumba za maficho milima ya mji wa Medellin. Ilikuwa inambidi abadili makazi mpaka mara 4 kwa siku moja. Nyumba zake nyingi hizi za juu ya milima alikuwa anazitumia kuhifadhi pesa na silaha. Na ilitokea siku walienda kwenye nyumba yake iliyopo karibu kabisa na kilele cha mlima, na ilikuwa iko ndani ya msitu mnene. Siku hii kulikuwa na baridi isiyomithilika, na kutokana na nyumba hii kujengwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi fedha na silaha, haikuwa na mfumo wa joto wala umeme. Ilifikia kipindi cha usiku, baridi ilizidi na kupitiliza kiwango cha kawaida mpaka ikaanza kutishia afya ya mtoto wake wa kike aliyekuwa naye pamoja na familia yake. Kutokana na kutokuwepo na namna nyingine yeyote ya kupasha moto nyumba hiyo ili kupunguza baridi, ilimbidi Pablo achome moto maburungutu ya fedha usiku kucha ili kuipatia joto familia yake na hasa mtoto wake wa kike ambaye alionekana kuathiriwa zaidi na baridi. Mpaka asubuhi kuna kucha na baridi kupungua kufikia kiwango cha kawaida, Pablo alikuwa ameteketeza maburunguti ya hela kiasi cha dola milioni 200 za Kimarekani. Baada ya juhudi za Cali Cartel kumpata Pablo kutozaa matunda, walitoa kandarasi kwa Jorge Selacado. Jorge alikuwa maarufu kwa kuandaa timu maalum za mauaji ya kuratibiwa kiumakini, na mara zote mipango yake inakuwa na mafanikio. Baada ya Jorge kupewa ofa hii na mabosi wa Cali Cartel, aliwasiliana na watu wake ambao walikuwa ni wanajeshi wa kukodi kutoka nchini Uingereza ambao walikuwa wamewahi kutumikia katika jeshi la Uingereza, kitengo maalum cha anga Special Air Services SAS. Timu hii ilikuwa na watu 12 na iliwasili Colombia na kufanya mazoezi kwa miezi kadhaa ili kujiandaa na zoezi lililopo mbele yao. Walifahamu kuwa kwa kipindi hicho Pablo alikuwa amejificha mahali kusikojulikana kwenye milima hiyo. Walisubiri wapate taarifa kuwa amerejea kwenye pepo yake ili wafanye shambulio la kushtukiza. Siku hiyo haikuchelewa sana, kwani timu ya mpira ambayo Pablo alikuwa anaishabikia na kuifadhili ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Colombia. Hivyo Pablo alirejea jijini Medellin ili ajumuike kusherehekea ushindi huo. Kikosi hiki kilichotumwa kumuua Pablo walijiandaa na helikopta mbili za kivita zilizobeba silaha nzito, na mpango wao ulikuwa wamshitukize Pablo nyakati za asubuhi na kufanya shambulizi nyumbani kwake. Ili mpango huu uwe na ufanisi, walikubaliana kuwa washambulie kutokea nyuma ya milima na helikopta ziruke katika mfumo maalum wa kijeshi wa usawa wa chini chini kabisa ili wasiweze kuonekana kutokea mbali. Kesho yake helikopta ziliruka kuelekea Hacienda Napoles kama walivyopanga, wapitie nyuma ya milima huku zikiruka chini chini. Lakini wakiwa kwenye milima hiyo, kwa bahati mbaya helikopta moja ilimshinda rubani na kutokana na kuruka chini ikagonga kwenye mlima na kudondoka. Zoezi ambalo lilipangwa kuwa la kwenda kushambulia na kumuua Pablo likageuka kuwa ni zoezi la uokoaji, na mpango huu ukaishia hapo hapo.
Baada ya kufeli kwa zoezi hili, serikali ya Colombia iliwasiliana na Pablo kujaribu kumwomba ajisalimishe. Walijaribu kumbembeleza kwa kila namna ambayo waliweza na kumwahidi watakubaliana na masharti yote atakayoyasema. Serikali ilifikia kipindi walikuwa desperate kutokana na aibu waliokuwa wanaipata kimataifa kwa kushindwa kumdhibiti mhalifu mmoja aliyefanya nchi yao ya Colombia mpaka kubatizwa jina la Capital of Death, yaani mji wa kifo. Hivyo matamanio yao ilikuwa tu kutangazia ulimwengu kuwa wamemkamata Pablo. Baada ya Pablo kutafakari kwa kina na kuona jinsi usalama wake na familia yake kuwa ni mdogo kutokana na maadui wanaomzunguka kila kona, akakubali ombi la serikali kujisalimisha, lakini akawapa masharti matatu. Sharti la kwanza, kipindi hicho serikali ilikuwa imefanya mchakato na kubadili kifungu cha katiba kuruhusu kukabidhi raia wake kwa nchi za kigeni. Pablo akawaeleza waitishe kikao maalum cha bunge na kurudisha kifungu cha zamani kinachokataza raia wa nchi hiyo kukabidhiwa kwa nchi za kigeni. Serikali ikakubaliana na sharti hili. Kikaitishwa kikao maalum cha bunge na kifungu hicho cha kikatiba kikarekebishwa. Sharti la pili lilikuwa Pablo aliwapa sharti kuwa anataka atengenezewe gereza maalum katika sehemu atakayoichagua yeye, na yeye na wahandisi wake ndio watakaochora michoro ya namna gereza hilo anavyotaka liwe. Serikali wakakubaliana na sharti hili na gereza likajengwa kama ambavyo Pablo aliamuru. Gereza hili lilipomalizika kama alivyoamuru, na hili gereza tumelielezea katika sehemu ya kwanza kabisa ya makala hii. Pablo mwenyewe alilipa jina la Cathedral, lakini watu wengi walilipa jina la utani Club Escobar, na wengi waliliita Hoteli Cathedral. Sharti la tatu, aliwaambia serikali yeye ndiye atakayechagua askari wa kumlinda. Serikali ikakubali pia sharti hili. Baada ya masharti yote kukamilika, yakafanyika makubaliano maalum ya kisheria ambapo Pablo Escobar, licha ya uhalifu wa kutisha aliyoufanya kwa miaka karibu 20, alipewa adhabu ya kifungo cha miaka 5 pekee. Baada ya makubaliano, Pablo alijisalimisha na kupelekwa kwenye makazi yake mapya, gereza la The Cathedral. Baada ya Pablo kujisalimisha mwaka 1991, serikali ilitangazia ulimwengu kwa mbwembwe zote kuwa wamemkamata Pablo Escobar na wamemhifadhi katika gereza la siri. Ukweli ni kuwa Pablo alikuwa gerezani, lakini ulimwengu walifichwa ukweli halisi, kwani katika gereza hilo Pablo aliishi kama mfalme na aliendelea kutoa maagizo kwa wafuasi wake na kuendesha biashara yake ya mihadarati akiwa ndani ya La Cathedral. Tena kwa sasa Pablo inawezekana alifurahia zaidi, kwani alikuwa na uhakika wa usalama wake kutokana na kulindwa na jeshi la serikali ambao wao walimuona kama mfungwa huku yeye akiwaona kama walinzi wake binafsi. Kitendo hiki kiliwaumiza sana Kalikata ambao walihangaika usiku na mchana fahamu hili gereza lilipo. Baada ya mwaka mmoja wakapata taarifa kuhusu mahala ambapo gereza lililomhifadhi Pablo lilipo. Kutokana na ulinzi mkali wa kijeshi, waling'amua fika kuwa hawataweza kuvamia gereza hilo na kumuua Pablo. Hivyo mshauri wao wa masuala ya kijeshi Jorge Salcedo akawashauri kuwa namna pekee ya kumuua Pablo ndani ya La Cathedral ni kulipua gereza hilo kwa mabomu mazito kwa kutumia ndege maalum ya kivita. Kalikata wakanunua ndege ya kivita aina ya A-37 Dragonfly na wakaweza kupata dili la magendo kuuziwa mabomu mazito ya kivita ya uzito wa paundi 500 kutoka kwa jenerali wa jeshi la El Salvador. Hivyo Jorge akarusha ndege na kuelekea El Salvador katika uwanja wa ndege wa kiraia asubuhi alfajiri ili kuchukua mabomu. Kwa bahati mbaya, mabomu hayo yalikuwa kwenye maboksi makubwa manne na ndege aliyoenda nayo Jorge ilikuwa ndogo isingeweza kubeba maboksi yote hayo. Wakahangaika kung'ang'aniza maboksi yaenee ndani ya ndege, lakini maboksi matatu pekee Ndiyo yalienea. Zoezi hilo la magendo lilipaswa kuchukua dakika chache tu, likatumia zaidi ya dakika 20, ambapo palianza kupambazuka na watu kufika uwanjani. Hivyo ikambidi Jorge aruke na maboksi matatu na kulitelekeza boksi moja uwanjani hapo. Baada ya raia kushikwa na butwaa kuhusu walichokiona, hatimaye polisi walifika na baada ya masaa machache walipewa taarifa za siri kuhusu mpango huo wa Cali Carter kununua mabomu hayo ili kulipua la Cathedral. Skendo hii iliteka vyombo vya habari siku hiyo na ikapelekea Cali Carter kuachana na mpango huo wa kulipua la Cathedral. Waliamini kuwa taarifa hiyo itakuwa imemfikia Escobar na ameshachukua tahadhari. Hapa ndio mwisho wa sehemu hii. Katika sehemu inayofuata tutaangalia ni kwa jinsi gani sasa Cali Carter walifanikiwa kumwangamiza Pablo Escobar. Mwandaji ni Benjamin Liatone, mimi ni Isaac Dickson.